Ah, usimkari mimi nimekubali. Ni shabiki, sio mpinzani kabisa.
Inabidi Inabidi tuchukue.
Habari zenu?
Salama.
Hapa sipo poa.
Fresh, karibu.
Ah, asante, nishakaribia.
Ndiyo.
Kwa jina naitwa bila hata kuuliza sana na macho naonekana. Nina challenge kwa ajili yenu. Maana sasa hivi asilimia kubwa wapenda nao katika mazingira ya kuseviana kwenye simu, utakuta mtu anamsevu mkewe labda Tango, Ashura muuza supu, mwanamke anamsevu Mr kwamba konda madaladala, bajaji, muuza madafu, Mungu hamkopesha vyombo. Sasa nataka nijue kwa upande wenu nyinyi wapenda nao, Mr umemsevu vipi Mrs na Mrs umemsevu vipi Mr kwenye simu? Mrs kama hujiamini hivi. Yeah. Mrs. Hongera sana.
Mmeseviwaje?
Kwa Kiingereza tunasema my wife, ila kwetu Kubongo tunasema mke wangu. Umetisha sana. Vizuri sana. Nataka tuone sana Mrs. umemsave vipi Mrs. Ah, mbona kuniangusha Mrs jamani. Huoni kama Mr. labda kaka kinyongo hivi nakufikiria kwa nini wife hataki kuonyesha au vibaya?
Mbona inatosha tu hiyo.
Ah, Mrs.
Babe. Mpatie.
Issue ndogo tu. Mbona kama hujiamini? Bwana, mbona kama ngoma ngumu hivi? Nachokiona ni kweli au imejitiwa ile jina jamani?
Kwani imekuwaje?
Hapo naona tima daladala ni mzee, yani mwana mzee wa tima daladala yani hapo naona.
Babe,
Yes, baby.
T madaladala.
Unajua ni toka tulivyokutana mara ya kwanza ndo si kwamba nilisema. Kwa sikuwa kubadilisha.
Miezi 6 niko na wewe. Unanisevu T madaladala mpaka leo.
Sikupata tu muda wa kubadilisha.
Mbona tunaongea sana?
Mrs.
Tunachati sana. Na kutumia hela humo humo kwenye hiyo namba yangu.
Sikuwa nimezingatia sana katika hilo.
Serious Mrs. Kwa mimi jinsi ninavyoona hapa, yani kwamba kama upendo umepelea upande mmoja kwamba Mr. unajali, ila naona kama Mrs. kama kalegeza nati hivi. Kwa mimi jinsi ninavyoona, naona hivyo kama
Kaka, hebu nyamaza kwanza. Unajua ni toka tulivyokutana mara ya kwanza ndo si kwamba nilisema.
Siku kubadilisha jina.
Mbona tunaongea sana?
Mrs.
Tunachati sana. Na kutumia hela humo humo kwenye hiyo namba yangu.
Kwa mimi hapo ninavyoona kwamba upendo umepelea upande mmoja, inavyoonekana kwamba Mr.
Ah ah.
anajali ila Mrs. kama kaingia hivi hapo kama kasheki fulani hivi.
Exactly.
Hapana, baby, hapana.
No, nisikilize.
Unajua, sikilize, nisikilize, nisikilize basi.
No, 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 nisikilize, nisikilize. Hapana. Kwa nini umalizie madaladala? Mimi siiti TAZAS madaladala.
Hapana, mazingira yale ambayo tumekutana mimi na wewe. Kwa hiyo niende
Come on baby.
Hata ingeikuwa ni mimi nisingeweza kuvumilia kwa sababu naona kama vile mimi napenda sana kama Mrs.
Ah, kaka, hebu acha kwanza.
anipendi, yani hata ingekuwa ni mimi, yani jambo ambalo ningeshindwa kulivumilia.
Ah, ah, kaka, samahani. Sikiliza.
Hapo jinsi inavyoonekana kwamba mapenzi yameshuka na mapenzi hakuna, kwamba Mrs.
Sina maneno. Kaka, kaa kimya. Kaka, kaa kimya basi.
unajali, Mr. unajali, ila Mrs.
Basi ondoka, ondoka.
naona kama kuna vitu kavishusha hivi.
Kweli.
Yaani ndio picha ambayo inavyoonekana.
Kaka, vipi kwani? Una shida gani?
Sikuamini. Umekuta jina gani? Umekuta jina gani?
T madaladala, nimekuta my wife na maana mke wangu.
Mimi kwangu. Kwangu umekuta nini?
Kaka, hebu
Maana mimi namaanisha kwako, wewe umaanishi kwangu.
namaanisha sijui namaanisha kweli.
Hapana, ungebadilisha hata jina kweli.
Sikuwa hiyo akili sikuwa nayo, lakini mimi samahani kweli.
Miezi 6. Miezi 6.
Hata mimi nisingemuelewa Mrs.
Kaka, samahani, naomba tuache tumalizane mimi na mtu wangu.
Hata mimi nisingemuelewa Mrs.
Baby, hapana.
Kaka, asante. Asante kwa hili. Limenisaidia kujua ya moyoni ni nini. Miezi 6. Wewe una mtu ambaye unampenda, ambaye unaweza ukamsema vizuri, sio mimi.
Hapana, ni
Wewe una malengo na watu wengine, mimi nina malengo na wewe.
Inavyoonekana hii ndio iko hivyo.
haimaanishi hiki.
Haiwezekani, haiwezekani, lazima umaanishe hivyo.
Mimi nimekusema moyoni, hapana.